Shirika la uhifadhi wa misitu limeanzisha shughuli ya upanzi wa miti mwaka huu ili kufanikisha mpango wa shirika hilo wa kuhakikisha asilimia 30 ya utandu wa misitu humu nchini. Kwa mujibu wa mhifadhi mkuu wa misitu Alexander Lemarkoko, mojawapo wa shughuli kuu za shirika hilo ni kukuza miche na kupanda miti ili kuafikia azma ya Kenya ya kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032. Lemarkoko amesema atashirikiana na makundi ya kijamii ya utunzi wa misitu ili kuafikia mpango huo.
Shirika la uhifadhi wa misitu nchini limesema linahitaji kuhakikisha kuwa limepanda miti milioni 300 mwaka huu.
Kenya Forest Service is going to progressively implement the KFS component of the strategy for the 30% recover. And that strategy basically requires KFS to raise and plant 300 million seedlings. That cannot be possible when you don't plan our nurseries, when you don't plan our labor.
Afisa mkuu wa shirika hilo Alexander Lemarkoko amesema shirika hilo litashirikiana na wadau wengine katika kufanikisha azma hiyo.
We are also here to work with our stakeholders and demonstrate also that we are not going to go it alone. We are going to work with stakeholders, and particularly the CFAs, who are the critical stakeholders for Kenya Forest Service.
Aidha, shirika hilo linanuia kutumia teknolojia katika mpango huo.
The other plan for Kenya Forest Service is basically to ensure, to utilize the big number of staff that was added to us by the government. We now have an additional 3,221 personnel to Kenya Forest Service. That's a very big boost of personnel. We must utilize them for purpose of raising seedlings, for purpose of protecting our forests, and for purposes of ensuring that there is efficient management of our plantations.
Na ili kukabiliana na changamoto za utoaji mafunzo, swala ambalo limekuwa changamoto kubwa kwa shirika hilo kwa miongo mitatu, shirika hilo limeanza zoezi la kutoa mafunzo kwa maafisa wake ili kuboresha utendakazi wao.
We are also going to continue training more foresters in our college, at the Kenya Forest College Londiani, basically to ensure that we have adequate number of trained personnel to support the government agenda of 15 billion trees.
Daktari Solomon Kipkoech wa wakfu wa Earthlungs Reforestation amesema juhudi za pamoja kati ya jamii na shirika la KFS zimechangia katika kufanikisha zoezi la upanzi wa miti.
Sisi kama Earthlungs tunatarajia kupanda 10% ya hiyo 15 billion. So kwa ufupi tuna malengo ya kupanda 1.5 billion trees by the year 2032.
Zaidi ya watoto 100 katika kaunti ya Samburu wamepokea msaada wa masomo kutoka kwa shirika moja lisilo la serikali kuwawezesha kuendelea na elimu. Wanafunzi hao kutoka familia zisizojiweza vilevile watasaidiwa kupata sare za shule, vifaa vya masomo na mahitaji yao ya msingi. Uamuzi wa kuwasaidia watoto hao ulinuiwa kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu ili kupunguza idadi ya watu wasio na elimu katika jamii za wafugaji. Viongozi wa eneo hilo wamewataka wazazi kuwapeleka wanao shuleni na kutafuta usaidizi endapo familia zitashindwa kukidhi mahitaji ya wanafunzi.
We as World Vision and also other stakeholders, we are now ensuring that this pastoral community to start to embrace education, because now we know the issues of climate change and they are purely depending on livestock, and the livestock are currently being affected by the climate change.
Tumesupport watoto 110 wale wamepata hii school uniform, full uniform kutoka viatu mpaka kalamu mpaka vitabu, sabuni na hizo vitu zingine zote ya watoto.
Hakuna sabuni ya kuosha nguo. Kwa hivyo nashukuru sana.
Maagizo haya ya kuhakikisha kuwa watoto wote wataenda shule. Nafikiri yule mzazi ambaye hatapeleka mtoto shule tutaweza kumchukulia hatua kali.